Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Vile uko hivi. Yule msichana yuko huku kwa nyumba, unaona ni msichana mdogo na ni mtu ako na nguvu, anaweza kusaidia kazi. Wewe unasurura surura, instead ukae pale msaidiane na yeye na ujaribu kumsaidia mawazo kidogo kidogo, vile tutasonga mbele. Wewe unataka kurudisha familia nyuma, eh? Unataka nini, eh?
Kwa hivyo mimi ni mfanyikazi, eh?
Si mfanyikazi.
Mimi ni nani kwako?
Wewe ni mke wangu na yule ni mke wangu.
Mke, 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 mke wa aina gani? Mimi mke wa na mwenye ulikuwa umeleta ni mwanaume. Kama mimi ni mke unaleta mke mwingine wa kufanya nini? Hiyo miaka tumekaa.
Sasa sikiza nikwambie. Unaniuliza eti kwa nini nimeleta mke mwingine?
Eh.
Kwa sababu hiyo ni swali gani unaniuliza?
Si nataka kujua maybe, nataka kujua
Nimeleta saidia mtu mwingine kwa boma. Hata unaona nyumba ni kubwa, vile unaona nyumba ni kubwa.
kama nini?
Hata wewe mwenyewe unazunguka kwa hiyo nyumba mpaka unachoka.
Kwa hivyo nyumba ndio kubwa.
Eh? Nyumba ni kubwa sana.
Sababu ya kuoa.
Mimi nimemuoa huyo mke mdogo ndio mkaweza kusaidiana na yeye. Hiyo nyumba yote unakaa ikae na nini? Ikae na panya tu. Eh? Unataka ikae na panya.
Sasa sababu yako ya kuoa ni gani?
Yote, wewe yote hiyo nyumba yote unaitumia unaiweza.
Unajua kuna kitu nataka kujua hapa. Sababu ya kuoa ni gani? Kuna shida yote?
Kwa sababu nyumba ni kubwa.
Nyumba ni kubwa, eh? Ama alikufunza sana, ukafunzwa mapenzi sana sasa. Sasa kama ulifunzwa, si ungekuja unifunze jameni? Ungekuja unifunze. Kama my style zimekuwa siko zile siko za juu juu huko.
Nakwambia huyo utamheshimu.
Zile za manini.
Huyo itabidi umheshimu.
Walai.
Ndio uwe na amani kwa moyo wako.
Walai. Aki.
Usipomheshimu, hiyo wewe unajitesa tu bure.
Hey.
Eh.
Asante.
Pastor, kuna jambo ambalo umelitamka hapo ya kwamba umemuoa mke wako, huyo mke wa pili awe anamsaidia mke wako mkubwa kwa majukumu ya nyumba. Je, kuna upungufu fulani uliuona ukasema huyu ako na upungufu fulani, nikimletea mwenzake anaweza akamsaidia? Ni upungufu gani uliona?
Okay, hakutakuwa na upungufu yoyote, lakini mimi nimemuoa huyo kwa raha zangu tu. Kwa sababu mimi nilipendezwa tu niwe na wake wawili.
Kwa hivyo
Hiyo ni kupenda kwangu mimi.
kupenda kwako.
Yes.
Hii ni kumaanisha ulikuwa unafanya kazi ya Mungu kwa kupenda kwa Mungu ama kupenda kwako? Ni mwito ulikusukuma kuingia katika kazi ya Mungu kwa Injili, ama ilikuwa ni kupenda kwako tulisema jamani?
Unajua mchungaji, vitu zingine kuoa mke si mwito.
Ama aliendea sadaka.
Kuoa mke si mwito. Kwa sababu hii mambo yote unajua kanisa hiyo ni spiritual.
Lakini na kwa kanisa sasa, kanisa. Uliingia kanisani
Spiritual ni tofauti na physical. Unaona? Kuna vitu inafaa zile tunazifanya physical na kuna ile tunafanya spiritual. Sasa physical mimi ni ile kitu ambayo yenye nilikuwa nimefanya kwa physical, niliona mimi sehemu yangu iko vizuri na inagusa moyo wangu.
Pastor, kuna mahali unanichanganya hapo.
Inagusa moyo wangu.
Ndio, kuna mahali unataka kunichanganya hapo ama unataka kuchanganya hiki kikundi.
Wewe unasema ya kwamba kanisa ni mambo ya spiritual na kwa nyumba ni mambo ya kanali ama ni mambo ya kimwili, na Mungu anasema Mungu ni roho na wamwabuduo inawabidi ama imewapasa wamwabudu kwa roho. Na wewe umekuwa kanisani ukimwabudu Mungu kwa roho. Sasa haya ya mwili yalitokea wapi ukaenda kumuoa mke wa pili? Ni kumaanisha uliachana na kazi ya Mungu, uliachana kumwabudu Mungu ukamwendea mke wa pili.
Lakini mchungaji, mke si roho. Mke ni mtu unaona ile vile unaangalia tu hivi mnazungumza naye nini whatever. So mke hawezi kwa roho. So hii ni ile kitu inayetupendeza katika hii dunia.
Mchungaji, acha tuende katika kitabu, juu ni msomi wa Biblia.
Kuifanya ile Mm.
Na naomba ufungue, kwa hiyo simu yake ni sako iko na Biblia.
Mm.
Fungua Timotheo wa kwanza 3:12. Timotheo wa kwanza 3:12.
First Timothy.
And First Timothy chapter 3 and verse 12.
3:12.
Rose, tafadhali. Take it easy. Sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Anaweza tusomea kwa nguvu.
Tunataka isome kwa nguvu tuisikie. Tuongee kutoka hapo.
Nimeisoma.
Lakini tusomee, naomba utusomee.
Itabidi uisome mchungaji. Mimi nimeisoma, nimeisikia.
Si tusomee tu kwa nguvu.
Tusome, umesoma nini? Utuambie ni nini umekisoma hapo.
Soma wewe mwenyewe. Maana mimi ni saa mimi ndio nilikuwa nisome. Kama unataka hao wote wasikie, basi unaweza wasomea, lakini mimi nimeielewa mwenyewe.
Mimi acha nisome vile umesema.
Kwani nikali aje hiyo yenye pastor hataki kutusomea?
Hata ndio nimeshangaa ni Biblia ambayo anaisoma kila wakati. Timotheo 2, Timotheo 3:12. Msaidizi katika kanisa, inasema hiyo msaidizi. Hii ni lugha ya Biblia ya mwanafunzi. Inasema msaidizi katika kanisa lazima awe na mke mmoja tu. Inamalizia tu, mke mmoja tu, kumaanisha hata concubine hafai kuwa hapo, ni yule mke mmoja peke yake, na awezaye kuongoza vema watoto wake na nyumba yake. Sasa hapa ni maandiko yanakuongelea wewe ya kwamba uwe na mke mmoja peke yake. Na nimekumbuka nikusomee ingine hapa, Genesis 2, kitabu cha Mwanzo 2:24. 2:24, naye anasema ndiyo maana mwanamume humwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe. Singular.
Si wakewe.
Sio wakewe, na mkewe. Baada ya kuambatana na mkewe, hebu tuone inasema na mkewe, nao wawili. Nao wangapi? Wawili, si mtu mmoja, si watu watatu. Nao hao wawili huwa mwili mmoja. Haya ni maandiko ndio yamesema hivyo. So wewe mchungaji mwenzangu, haya Mambo yametokea, yamevunja maadili ya kanisa. Hata kama unasema ni kwa upendo wako, wewe mwenyewe ndio umeamua kupenda kufanya hivyo, ni kumaanisha ulifanya bila kumhusisha Mungu na umejitoa katika hali ya uokovu.
Mimi niko kwa wokovu. Mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Ndio umesoma maandiko vizuri, lakini sijaona hapo mahali okay, hata kama imeongelea vile imeongelea, ni ile ya kwamba mimi ni sawa.
Ulioyafanya uko sawa.
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa kwa sababu sasa ni wapi imehukumu yule ya kwamba yule ni mwenye dhambi hafai kuja kwangu? Hakuna mahali Biblia imemhukumu yule. Unaona? Na mimi sijaacha nyumba yangu. Mimi niko na watoto wako shule. Huyu ndiye ameamua kuacha nyumba yake. Kama ameacha kuacha nyumba yake, mwenye makosa ni yeye. Anapita pita akilia kwa watu, atalia mpaka lini? Shida inafanya alie nini? Ameacha kila kitu kwa nyumba. Watu sahii wanalia mambo ya njaa, watu wanalia oh, wamekosa school fees, vitu mingi. Yeye ameacha vitu kwa nyumba, yeye anahangaika tu akizunguka kulialia kila mahali anapita ni kulialia. Anafikiria hiyo machozi itamsaidia na nini?
Acha nikuulize kidogo, si kwa ubaya. Pastor, sasa hii swali kuja kwako. Wewe unaweza wacha kitu yako uende ukahangaike ukiwa na kichwa mzuri?
Siwezi. Siwezi.
Sasa kwa hii unaamini sawa, wacha niulize huyu ndugu.
Siwezi.
Lakini sasa si mnaona kichwa yake ni mbaya kwa sababu yeye ameacha. Hiyo swali umeuliza iko sawa. Wewe si acha kitu yako kama uko na kichwa mzuri, na yeye ameacha.
Na what if hiyo kitu ikuwe mzuri, shida iko wapi?
Sasa unaona kichwa ni ya nani iko mbaya?
Ndio nauliza. Ndio nauliza. Na what if hiyo kichwa yake ikuwe mzuri, shida itakuwa ya nani?
Nini? Sijakuuliza swali yako.
Hujanipata. Nimemaanisha ukiwa na amani mahali unaweza toka hapo. Nchi yetu sasa Kenya iko na amani. Wewe unafikiria kuhama hapa utoke uende mbali?
Hii maisha hata kuna watu wako na spirit ya ukoo, na hizo hata sana sana ndio tunadili nazo kanisani. Spirit za ukoo zinafuata mtu, damu ya kwao inamuita damu. Unaingia kwa ndoa vizuri, ndio unaona wake wengi hawakaangi kwa ndoa, maana damu ya kwao inawaita tu, eh?
Na una watoto.
Hata akiwa kwa ndoa anakaa vizuri, anakula kila kitu, kwa sababu ya ile madhabahu ya kwao, damu ya kwao kila siku inamuita, tokeni kwa hiyo ndoa, tokeni kwa hiyo ndoa. So kuna vitu zingine inafanyika.
Kwa hivyo mtu akiwa na hiyo shida anaweza kuja kwa kanisa lako na apone, apate usaidizi.
Yes, tunaomba pamoja.
Na mtaomba pamoja aje wakati mkeo hayuko?
Sasa unajua kazi ya Mungu
Haya, wale wazee wa kanisa ama
ile mambo nafaa ujue, kazi ya Mungu ni mwito, na unapoitwa hamuitwi na familia, unaitwa wewe peke yako.
ni kweli. Wewe umeitwa. Wewe umeitwa.
Mimi nimeitwa na Mungu.
Na akakuonyesha uende wewe msichana mwingine mdogo.
Sasa
Pastor,
Pastor, kabla sijakukata, naomba niongee kidogo. Ningependa kwa sababu tumekuja hapa utusaidie na nashukuru umetusaidia kwa sababu hata nasikia kama niko na kautulivu kidogo. Huyu kijana namshukuru sana by the way, na Mungu ambariki. Na usiachilie hata ukitusiwa pale kwa street, endelea kusafisha. Watu wasafishe nini kwa street.
Asante.
Basi mimi hata sielewi. Sielewi. Kwa sababu sasa unaona the first day ile tulikutana pale, ile kitu yenye ilikuwa inafanya uone sitaki mambo, sikuwa nataka mambo mingi, nilikuwa na mastress zangu. Huyu mtu ni mtu wa kusukuma.
masaa yangu inaisha, huyu ako na story mingi, kuna mahali nataka kukimbia.
Hakuna pahali unaenda, ukae hapo.
Mimi si mtoto wako na dictate.
Ebu.
Umesikia? Mimi si mtoto wako na dictate.
Hebu sikia.
Nikae namna gani?
Okay, Pastor, acha nikwambie pahali pe Na si unyamaze na wewe ama ufanye venye unataka kufanya.
Wewe si ni wewe umenileta hapa. Unanyamazisha nani?
Sasa sheria yetu tutimize ile sheria yetu ya kwamba mwingine anapoongea mwingine asimuingilie.
Aongee haraka maana kuna mahali.
Unaona ile siku yenye tulikuwa pale kwa nini? Pale ile siku tulipatana na wewe. Nilikuwa na mastress zangu. Kwa sababu huyu mtu nisumbua tu. Si eti ana nini. Sasa kuna vitu tulikuwa tunaenda kununua za shule na pale ni kama nilikuwa na msukuma sukuma. Unaona? Twende tukanunue hizo vitu. Zilikuwa zinatakikana the following day. Zilikuwa zipelekwe. Haya.
Of which ni kama sijaipelekwa.
Wapi?
Mchungaji, mimi naomba nitoke kwa sababu
No, Pastor,
Hebu
ile mambo huyu ile kitu huyu anaongea.
ngoja kidogo. Madam Rose, Rosemary. Pastor, sasa acha sisi tuongee sisi peke yetu wachungaji. Nyinyi yes, masikio yenu yatakuwepo.
Naomba kuongea kidogo.
Ndio, niruhusu niongee naye kwa muda mfupi sana kwa sababu masaa yake ni kama anataka kuisha.
Naomba kuongea.
Mchungaji, I want to give you the consequences ya kuwa na wanawake wawili. Wanawake wawili. Na najua hii ofisi vile mmeingia hivi mnatoka kama tumemaliza hii. Hilo jambo halitakuwepo kabisa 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 kabisa. Kumbukumbu la Torati 21 mstari wake wa 15. Utasoma ama nikusomee? Ni hadithi fupi tu hivi.
Haezi akasoma.
Nikusomee?
Hawezi soma huyu.
Sasa no.
Asome na kishara.
Mimi hawa mchungaji, hawa ndio hawajui hiyo, maybe wewe unaweza wasomea hiyo.
Mimi nilisema tunaongea sisi wawili. Sasa hebu
Wewe unajua. Hey, hey, hey.
Pastor, sisi ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, alafu tunajioji tusikie mahali ambapo inatupeleka. Sasa hapo 15 inasema ikiwa
Unaniangaliaje kama mimi ni wa
mwanaume fulani hawe ni wa dini, hawe si wa dini, hiyo ni katika ile enzi ya kitambo, masharti waliopewa. Ikiwa mwanaume fulani ana wake wawili naye anampenda mmoja kuliko mwingine, ambapo nimechukua hili jina kumpenda mwingine mmoja kuliko mwingine, kuna mahali umemwambia mke wako ya kwamba akitaka amani amuheshimu yule, na yule ndiye na huyu ndiye mkubwa, yule ndiye anafaa hata kuheshimu huyu zaidi, atoke kwa nyumba yake. Sijasema nikienda kinyume na wewe. Nao wanawake hao wamemsalia watoto wa kiume, na mtoto wa kwanza kusaliwa ni wa yule mama asiyempenda. Na kuleta kuja hapa, asiyempenda. Ikafika siku ya kuwapa hao wanawe urithi. Sasa hapo ndipo mahali shida inaenda kutokea. Tusipoangalia vizuri, hapo ndipo mahali shida inaenda kutokea. Sasa wewe umempenda mke wako mmoja na huyu mwingine unaona yeye hafai. Na katika maadili ya kidini tunaenda kinyume. Huyo baba haruhusiwi kamwe kumtendea mtoto yule haruhusiwi kumtendea mtoto wa yule mke anayempenda kama kwamba ni mtoto msaliwa wa kwanza.
Na unasikia ama usikii?
So pastor, hapo umeona, hapa ndipo mahali mchanganyiko unaenda kuonekana kati yako na nyumba yako, hizi nyumba mbili, mke wako mkubwa na mke wako mdogo. Wakati wa kugawa urithi wako, shida inaenda kutokea. Shida inaenda kutokea. Huyu mke wa kwanza atahitaji mtoto wake afanyiwe vizuri kuliko wa mke wako mke mkubwa, kwa sababu mke mdogo ndiye amependwa kuliko yule mwingine. Kumbuka ni kipi ambacho kilichofanyikia Bathsheba. Solomon angeweza kuwa mfalme, lakini Bathsheba alimrudia, alimwendea Daudi akamwambia Daudi, uliapa ya kwamba yule mtoto niko naye huyo ndiye atakaye kurithi. Lakini palikuwa na vijana wengine wakubwa ambao wangefaa kurithi utawala wa baba yao. So pastor, mahali ambapo umejiweka ni mahali pabaya sana. Maadili ya kanisa umeyaacha, na mimi maombi yangu ni kwamba hapa hatutoki kabla hatujasuluhisha ili jambo. Ili jambo tunalisuluhisha. Kama ni kumtaliki, unamtaliki mmoja, ni kumpatia mke mmoja talaka, ubaki na huyo mmoja, na kumpatia talaka huyo mke Kama kumpatia talaka huyu ni vigumu sana, yeye ndiye anafaa kukupatia talaka, lakini wewe hufai kumpa talaka.
No. Mchungaji, wacha nikwambie, huyu ndiye anafaa achague kitu moja. Mimi sijamfukuza yeye, pati ni mke wangu. Ile kitu anafaa afanye, kwanza alinionyesha ile siku madharau, kuwa mkali kwa boma.
Mm-mm.
Yeye kama anataka hii maneno yote isuluhishwe vizuri, kama anataka maneno yote isuluhishwe vizuri na kila kitu iende sawa, akuje aombe yule mke mdogo msamaha.
Nyagogo. Hey. Hey. Oi.
Kama anataka achilete yeye mwenyewe vile alitoka, achilete huko kwa nyumba, akuje kumwomba msamaha.
Nijikute. Nijikute. Ni Mungu.
Pastor, nimeona hapo mahali umeenda ni pagumu. Simtetei huyu,
Okay,
Nijikute.
simtetei huyu kabisa.
Eh.
sasa hiyo
Sasa huyu anamuomba msamaha kwa nini? Amemkosea wapi?
unaona, ukileta mgeni kwa boma, mtu akianza kuwa mkali, hiyo inamaanisha ya kwamba hiyo ni madharau mbaya.
Hey.
Kwanza amekuonyesha heshima ndogo kwa mgeni,
Mgeni mwenyewe ni nani?
Wewe ulikuwa unanionyesha heshima.
kwa mgeni, kwa mgeni, kwa mgeni.
Mgeni mwenyewe ni wa nani?
Sasa kama amefanya hivyo, yule atamuona namna gani?
Hey.
Sasa ule mgeni
Saa hii wakirudi wote wako pamoja, hawataheshimiana. Ile kitu ile mzuri, huyu anafaa kuje ambie huyu pole kwa sababu ya ile siku mimi ni react.
Amka twende tukamwombe msamaha. Twende. Twende tukamwombe msamaha.
Wewe utamtafuta
Hey, hey.
sasa huyo mgeni ambaye amekuja ni mgeni wako sasa.
Wah.
Akifika kwa nyumba ni nani
kwake. Mimi si mgeni wake, ni mgeni.
Mgeni wanalala naye pamoja. Unaweza kuja na mgeni uanze kulala naye kwa kitanda moja. Mnajifunikia pamoja. Hey, hey. Wah.
tena?
Lakini pastor, sikuongea pale pastor, nilikuwa naomba aje.
Sikiza, mimi mchungaji, kwa sababu mimi ya masaa, mimi napenda
No, no.
Weka.
kuondoka, kwa sababu huyu nasikia ni kama anachafua roho yangu.
Nataka tumalize hili jambo. No, nataka tumalize hili jambo.
Weka chini.
Huyu anachafua roho yangu, mchungaji.
Hata kama anaichafua tukubali.
Acha kunina hiki kitu.
Wewe no.
Unaona huyu anachafua roho yangu, wacha nikwambie.
No, no. Huwezi fanya hivi kwa
Nani anarushia
Acha.
ofisi yangu.
mkono wewe?
Huwezi fanya hivi kwa ofisi yangu.
Anarushia nani mkono?
Hapana bwana, pastor, surely.
Anarushia nani mkono?
Sasa bwana.
Kwenda na huko.
Hii ni ofisi yangu.
Anarushia nani mkono?
Hakuna haja.
Anarushia nani mkono?
Ndio, hii ni ofisi yangu, lakini wewe you understand.
Anarushia nani mkono? Eh? Huyu ni mwanamke, hafai kunirushia mkono tu hivi.
Ndio, ndio.
Na si akuwe mlevi tuelewe.
Yeye hafai, ananirushia mkono
Hivi ni
No,
kama nani?
viumbe dhaifu.
no.
Mchungaji, kama umeniita hapa na mimi nimekuheshimu na
Wacha akuwe mlevi nielewe. Na seri akuwe mlevi.
Ndio, yes.
nikakuja tu hapa. Kama nimekuja hapa saa hii instead kutengeneza, yeye ananirushia mkono. Unaona yeye ana madharau.
Tunatengeneza.
Eh?
Tunatengeneza.
Wewe
Anarushia nani mkono?
Tunatengeneza.
kunionyesha madharau.
Lakini naomba uketi. Naomba rudi uketi.
Huku unionyesha madharau.
Mimi mchungaji siwezi keti.
Rudi uketi.
Huku unionyesha madharau.
Saa hii mimi ninaondoka.
Keti, keti, keti.
Hapana, hapana, hapana.
No.
Kuna.
Siwezi kaa.
Ka tusuluhishe hili jambo.
Mimi siwezi kaa hivi.
Unajua nini?
Mimi siwezi kaa.
Hili jambo tunalimaliza leo. Uendi kabla tujalimaliza.
Sawa, sawa, ni sawa.
Wacha mimi ninaondoka.
Ni hivyo basi. Wacha fanye hivi. Sikiza dakika tu moja.
Sawa.
Dakika tu moja, alafu uende.
Keti.
Tafadhali.
Mimi usijaribu kunirushia
Keti tumalize.
Ni sawa basi, ni hivyo, ni hivyo.
mkono. Umesikia?
Ni sawa.
Rudi, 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 rudi.
Mchungaji bwana, huyu ni mkeo.
Hey.
Rudi tukae.
We.
Keti.
Yaani watu wana pesa, kapesa kandogo tu wanataka kutoboa mbingu na kidole. Jameni. Yaani mtu anatembea hivi. Pesa kidogo. Kuna wanaume wako na pesa nani?
Sikiza, sikiza Rosemary.
Ai. Nini nafanya mtu akue hivi? Pesa gani? Pesa. Wanaume wenye wako na pesa wakitu utatoka.
Wewe hiyo unanipigia ni makelele.
Pesa gani? Wale wako na pesa wakitu utatoka sasa. Utaamka tu utoke. Isemekane tu wale wanaume matajiri kwa hii Kenya watoke.
Tungekuwa
Utatoka.
saa hii ungekuwa kwa nyumba.
Hey, hizo ni coin.
Uniongeleze vile unaniongeleza tu hivyo.
Hiyo ni coin kidogo sana. Nimepata kanafasi ka kuongea kwa sababu siongeangi. Naenda kutoa yote yenye iko kwa roho. Pastor, unaona huyu mtu? Unaona kama ni mtu sana eh?
Mchungaji,
Ngoja nikuonyeshe.
huyu huwezi mwachilia akiendelea kuongea mimi ananiita mtu.
Pastor, unaona December?
No, acha
Umesikia?
Unaona?
aongee.
Umeniambia mimi nikae
Acha aongee.
Si wacha hata yeye aongee pande
na yeye hafai
Acha
yake.
kuongea hivyo.
aongee yake.
Sikiza.
Ngoja.
Acha aongee yake amalize kisha wewe utaongea.
Ngoja nikuonyeshe pastor.
Mimi niko hapa kwa heshima yako.
Ngoja nikuonyeshe.
Lakini ngoja aongee amalize.
Na mimi hata ninapoteza wakati wangu kwa
Ngoja.
Ndio.
huyu. Kuna mahali nafaa mimi kwenda.
Tumpatie muda mfupi aongee amalize, alafu wewe utayaongea yako. Jamani, naomba ukae.
Pastor, acha nikwambie kitu.
Kaa, kaa, kaa tu pastor.
Pastor, acha nikwambie kitu.
Pastor kaa.
Eh? Nakwambia yale nimepitia. Eh? Nimejaribu kuvumilia na kufunika, lakini nimechoka. Nimechoka. Unaona December date 15. Nilipatanga accident pale town. Eh? Wacha nikuonyeshe. Unaona hizi zote hizi ni ma x-ray hizi. Hizi. Nimetembea na ma crutches 4 months. December, January, February hadi March.
Hizi unaona, huyu wacha nikuonyeshe mimi hapa. Lakini hiki kimtu kenye unaona hiki nimejaribu kufunikia.
Mchungaji, unaweza mwambia
Hey.
Usiongee lugha ya matusi.
awache kutumia hiyo lugha?
Usiongee lugha ya matusi, naomba.
Pastor ni hasira.
Usiongee lugha ya matusi.
Hey. Yani unaogopa?
Sikiza,
So nini kilifanyika?
No.
Nini kilifanyika baada ya hao kupata hasira?
Watu wanateka advantage. Unaona hizi? Unaona hii? Unaniona hapa? Unaniona hizi niko na nini? Umeona hiyo picha? Eh? Unaona hiyo?
Hizi nimeziona hizo.
Umesiona? Nilipatanga accident hapo town.
Alafu sasa nini ikafanyika?
Mguu ikavunjika, hii ingine ikacrack. Nimetembea na miti miezi ngapi?
Nne.
Huyu alikuwa anasema sijui ako kazi sijui wapi. Hata hakutaka hata kujua. Unaona?
mimi sikuwa daktari. Sasa ulikuwa nijue nini?
Ilibidi niende Murang'a kwa rafiki yangu ndio wanisaidie.
Nani amelipa bili? Bili ya hospitali nani amelipa?
By the way, kuna mama mwingine alinisaidia hapa Umoja sana.
Walikusaidia nini?
Kwani mume wako hakulipa bill ya hospitalini?
Nashukuru Mungu. Nilichangiwa na watu wa kanisa. Ndio, ngoja neta nikuonyeshe. Walichanga hata hiyo mchango I think iko hapa. Hapa kanisa, hapa. Hiyo mchango nitakuonyesha kila kitu iko hapa.
Na kanisa lenu basi lilikuwa linasema nini? Kwa sababu bado yeye alikuwa mchungaji.
Ilikuwa kanisa yenu ama ingine?
Mlikuwa kwa hilo kanisa lenu?
Ama ilikuwa bado?
Unajua sasa shida ni yeye ni pastor, ako na kanisa yake. Unaona? Sasa mi kanisa yenye nimekuwa, yenye nilikuanga naenda kitambo,
Kabla hajakuoa.
ndio walinisaidia. Nilikuwa naendanga huko maombi by the way.
Lakini kanisa la mume wako liliingilia kati.
Nalitaka hata kuambia. Hata sidhani
Kwa hivyo hawakuwa wanajua kwamba umeumia.
hawakujua, sikuona mtu yeyote. Ama aliwakataza sijui.
Sasa
Mchungaji, kama ni kanisa yetu wanaweza kosa aje kujua?
wewe ndio tuambie hapo kwa nini.
Walikuwa wanajua,
Na hawakwenda kumuona.
Uliwaambia? Kwa mimi sijaienda kanisani hiyo muda yote.
walikuwa wanajua. Sasa kwenda kumuona leo hii, mimi siwezi enda kuuliza watu kwa nini hamkuja kumuona mke wangu, maana kuona mtu ni kupenda kwa mtu kutoka ndani mwake. Na huyu vile alisema, yeye alitanguliza kupiga masimu hiyo kanisa alikuwa anaenda huko kikwao huko, saa ingine hata wanamuitanga, saa ingine anaendanga ma weekdays huko, sijui anaenda maombi nini, sijui wanakuanga na ushirika wao. Saa ingine hata pale kanisa yetu, wacha tuseme siku mingi anakujanga Sunday tu, unaona. Kwa hivyo ile kitu hiko ni ile ya kwamba yeye alitanguliza, unaona vile ako hivi, vile anaongeongea hivi, yeye alitanguliza maneno yake mapema, eh? Yaani kuna lebo alikuwa anataka kuniweka, unaona. Na shida haikuwa eti ni pesa ilikuwa imekosa, unaona, si eti ni pesa ilikuwa imekosa, na anajua hii gari yake ndogo kulikuwa na roni ilikuwa inatukimbiza kidogo, maana nilichukua roni kidogo nikaongeza ile pesa nilikuwa naye nikamnunulia gari. So hiyo roni ilikuwa inanikimbiza, hiyo gari ilikuwa ifutwe, walikuwa waifute. Sasa mimi hiyo ndio hata vile alikuwa amepata accident siku mbili nyuma, ndio nilikuwa nimelipa ile pesa ambayo nilikuwa naye. Walikuja mpaka kwa boma kufuta hiyo gari, ndio nilikuwa sasa
Pastor, hapa hakuna ndoa.
So hiyo gari nilifanya huku mlipia bill.
sio gari hiyo, sikuwa na pesa, lakini mimi nilikuwa nimemwambia ya kwamba mimi bado na process ya kutafuta pesa ya kutoka usiku. Sasa kulingana na kimbelembele yake na mdomo, akapiga simu kwa watu wake na hapo kanisa. Sasa mimi saa ile niko harakati ya kutafuta pesa, nikapata wamemtoa hospitali.
Naona kanisa yenye nimesaliwa siwezi toka.
Wamemleta kwa nyumba.
Yes.
Nyumba gani?
Sasa
Cha uongo. Niliokotwa huko hata ulitaka hata kujua.
kwani ukitoka usi ulienda wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Kwa hivyo hukuenda kwako ukitoka hospitalini.
Sasa nitaenda nisaidiwe na nani? Mimi mwenyewe sijiwezi. Hata sasa hivi tunaongea siwezi simama more than 5 hours ama 4 hours hapo. Unaona miguu zilifuranga? Uone hizo miguu venye zilifura since that time.
Mchungaji, Kwa sababu huyu ana maneno mingi yale yamejaa.
Hizo miguu zilikuwa zimecrack kucrack.
So no,
Hiyo mimi ninaondoka
Hataki
yeye
tutaongea wakati mwingine,
kusema.
ameongea yake.
maana nimemwangalia yale maneno ni kuja kunichongoa tu hapa mimi,
Ameongea yake, ameongea yake. Ndio, ameongea yake,
Naongea
unaona
amemaliza.
ukweli.
Sasa wewe ongea yako sasa.
anakuja, kumbe nimeona yeye ana maneno na mimi.
Wewe ongea yako sasa, ongea yako. Yeye amekustaki ya kwamba alipokuwa hospitalini hukulipa hela za hospitalini, hukuenda kumuona, wakati alitoka hukutaka kujua ameenda wapi.
Sasa mchungaji, mimi nakuomba tu hivi, kwa sababu mambo ya hospitali hata sio yamenileta tu hapa.
Na sisi nikashinda kumwaibisha kwa watu ati.
Yale maneno yamenileta hapa ya muhimu kabisa ni yametoka kwa nyumba, yeye yuko kwa barabara kurandaranda tu, kurandaranda kuonyesha watu kana kwamba yeye ameteseka, na licha huko kwa nyumba ameacha kila kitu, ameacha.
Hiyo ndio ya muhimu. Hiyo ndio ya muhimu. Hiyo ndio ya muhimu.
Na sasa hivi watoto wakatoka shule waingie kwa ile nyumba wapate mama yao yuko na
Hiyo ni muhimu. Hiyo ni muhimu.
Leo mnaenda na yeye.
Pastor,
watasema namna gani?
Leo mnaenda na yeye.
naomba muulize tu kitu moja.
Mimi siendi na yeye
Pastor,
Mnaenda na yeye leo.
mahali, mimi siendi na yeye mahali kwa sasa hivi.
ona pastor. Pastor.
Huyu wacha atembee, kwa sababu mimi sijui mahali penye yuko yeye, unaona?
Sasa unafikiria nani anataka kukuja?
Leo niko na uhakika, niko na uhakika Mungu wetu ni muweza.
Mimi siwezi enda na yeye, siwezi enda na yeye mahali.
Pastor, huyo Mungu naye muamini, naye namuamini ya kwamba atatutendea makuu.
Si msikize basi kidogo.
Huyo Mungu ambaye tunayemwamini, huyo Mungu hawezi akatuacha, hawezi akatuacha hata kama minuko itakuwa ya juu.
Pastor, hebu nikuulize, hata tu nikuulize. Hiyo unasikia anasema ati sijui nini. Ile siku tulikuwa tunaenda kununua vitu. Ndio maana siku nataka kusimamishwa kwa barabara. Kwa sababu umesukuma mtu, umemsukuma sasa amekubali muende. Alafu unapatana kijana mwingine naye kwa barabara anaanza kuambia sijui nini, sijui wanafanya nini. Sasa hii ningesikiza huyu ama ningeenda kununua vitu za mtoto. Ndio maana nilikuwa namwambia, nilikuwa naweka hiyo pesa atupee ndio aachane na hizi vitu.
Mchungaji, wacha nikwambie, mimi ninakwambia tu hivi, kama hii maneno ni kurekebisha, yeye arudi kwa.
Lakini nashukuru alitusaidia. Na Mungu akubariki.
Nakuambia hivi, mimi ninakwambia hivi, kama wewe unataka kurudi, kama unataka kurudi kwa nyumba, wewe tafuta wakati ukuje uombe yule mwanamke mdogo, umuombe ruhusa nini, umuombe msamaha, umuombe msamaha.
Na uendelee na hiyo kazi. Hey! Hey!
Ukishamuomba sasa, hiyo maneno ingine tutarekebisha hiyo, na yule sitamwacha wewe, hata ukipiga makofi yule sitamwacha.
Pastor, pastor, pastor.
Umesikia? Mimi sahii mimi
No, no,
Yani
mchungaji, mimi ninaondoka,
pastor, pastor, acha turekebishe hili
no,
mimi
jambo.
no.
ninaondoka.
Hili jambo linaisha, tunalimaliza.
Sawa, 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 sawa.
Hili jambo pastor tunalimaliza.
Hiyo
Pastor, acha kuenda.
Kaa hapa.
wewe kwenda huko, wewe wacha,
Sawa, sawa basi. Sawa.
Kaa.
wewe toka huko.
We,
Hiyo ndio funjo inakuwa. Sasa hiyo si funjo.
Rosemary.
Hiyo sio funjo.
Lakini haya yote yataisha.
We?
Hiyo sio funjo.
We jipe moyo. Siwe mwombezi wewe. Basi tutasaidiana kwa maombi. Niko na uhakika ya kwamba Mungu wetu ni mweza.
Pastor, acha nikwambie kuna kitu moja nataka ujue. Kuna pepo za kuombewa, kuna pepo za kuachwa, kuna pepo za kuondokewa. Pepo ni aina mingi. Si kila pepo ni ya kuombea.
Lakini na yote yanawezekana kwa maombi.
Hii imekuwa too much.
Yote yanawezekana kwa maombi.
Pepo ni aina mingi. Pepo ni aina mingi.
Lakini yote yanawezekana kwa maombi.
Si ni zile pepo zenye zilikuwa zilitolewa kwa yule mtu mwenye alikuwa mwenda wazimu ikaingia kwa nguruwe.
Lakini
Lakini pastor, ona pastor, hii kitu yake.
acha niulize swali.
Unajua mimi nimeshangaa mpaka hata yani hata
Acha niulize swali. Unajua kuna wakati kidogo inanikumbusha tu hii story. Acha nisiseme sana juu tuko mbele ya kamera, lakini kuna wakati pasta fulani alispotiwa na watu wa KTN, kama unamuelewa unamjua.
Wanakuru.
Wakati alispotiwa, akasema oh, watu wanamsingizia, watu wanamsingizia. Lakini cha ajabu kabisa, kanisa bado next Sunday lilijaa watu.
Kabisa.
Sasa kitu inanishangaza na huyu ndugu yangu ama huyu bwana, kanisa lake bado baada ya hii maneno bado watu wapo.
Bado lipo tu.
Unajua acha nikwambie kitu moja pastor. Huyu mtu nimemuonea, yani miaka mingi niliona tu, ni ile tu unaonanga wacha uvumilie tu. Mimi hata penye kwa ile kanisa mimi nimezaliwa, nilimwambia by the way siwezi toka na siwezi acha.
Sasa.
Na tukakubaliana hivyo. Sasa yeye alikuwa anaendelea tu na kanisa yake, lakini sometimes nilikuwa naenda. Lakini sasa yeye niliona yani tutabia twake, unajua sasa vitu zingine ni aibu kushindaka kusema amefanya na tena ni pastor unamfunikia. Ile kitu inaniuma ni pastor. Niliweka trust yangu yote kwake. Kwa ni pastor. Unaona? Hiyo ndio kitu inaniuma. Na ile kitu ningekuomba, kwa penye tunaelekea, hatuelekei pahali pazuri.
Ile kitu ningekuomba, huyu mtu angepelekwa hospitali kwanza. Eh? Unacheka nini?
Sasa huwezi peleka mtu anaamini ako sawa hospitali.
Unaona? Nione kama ako normal. Na kama huyu mtu ako normal, nitachukua hatua. Unajua nimepigiwa simu sana nyumbani na hii kitu nimejaribu kuficha, lakini kumbe iko kwa hewa, kila kitu iko huko. Ishaenda kuenda. Unaona? Sasa at least tujue kama ako normal. Na kama huyu mtu ako normal, eh? Ai. Okay, si sema anaweza fanya kitu mbaya, lakini unajua kuna sheria bado, eh?
Sana.
Kuna sheria. So,
Lakini kabla hujaenda kwa sheria, acha tumwamini huyo Mungu wetu na tumtrust, anaenda kufanya jambo. Mungu anaenda kufanya jambo.
Amen.
Tusimuunderrate. He is a wonderful God.
Very true.
Na ajabu ni kwamba mume wako ni mtumishi wake.
Lakini pastor, acha niulize hii swali. Ama pia nyinyi wa utumishi, pia nyinyi mnashikangwa na uchawi? Labda kuna kauchawi ametumiwa ndugu yangu, sasa haoni. Najua labda ako na macho lakini haoni.
Hata kama kutakuwa na uchawi, sisi hatuamini mambo ya uchawi. Hatuamini ya kwamba uchawi uko na nguvu dhidi yetu. Hatuamini.
Lakini
Ila tu ukiruhusu utakuingia.
ukiruhusu. Kwa hivyo kama ameuruhusu basi.
Uchawi ni imani. Ukiwa na hiyo imani, izidi imani ile ambayo unampenda Mungu wako, uchawi utafanya kazi. Lakini kwetu sisi tuko na imani ya kutosha kwamba hakuna chochote kitakachoinuka kinyume nasi na kikafaulu.
Lakini unajua hata kama tunasema tuombe, mniombee tu Mungu afungue njia zangu.
Na njia zako kufunguliwa ni kurudi kwa nyumba yako, ukae na mume wako katika hali.
Huyu anaweza kuwa mume kweli.
Huyu ni mume wako huyu.
Atakuwa mume.
Huyu ni mume wako. Na ni utakuja kushangaa. Huyu atakuja kuwa mume mzuri sana kwako. Sasa hilo jaribu ambalo limempata si jaribu la kumwangusha.
Hiyo ni sawa. Ile kitu kenye nimeona, ile kitu nimejionea.
So mimi nataka ukuwa tu na imani ya kutosha kwamba you are a winner.
Hapana. Imani niko nayo.
You are a winner.
Imani niko nayo. Niko nayo, lakini sasa huyu tunaweza ambiana nini tena sura? Ai, hapana.
Rosemary, maandiko yanasema hivi: hapana amani kwa wabaya.
Unajua pastor, yani
Na Mungu hawezi akaruhusu wawe na amani katika nyumba yako.
unaona hii kuokoka hii, yani kukua msoft sana ndio watu wana take advantage. Cause nilikuwa namuuliza pale, ningekuwa mtu wale panganga, angeleta hiyo msichana cause alikuwa anaogopa, angeogopa yani huyo msichana akufe, unaona?
Labda ndiye angeleta wengi.
Lakini
Labda ndiye angeleta wengi.
You never know, eh? You never know.
hapo sina.
Ndiye angeleta wengi. Huyu ni Mungu amemsu. Na tena Rosemary, nataka nikwambie hivi. Labda hili ni jaribu ambalo limetokea
Vitu zingine mnaekeleana.
kujaribu imani yako. Wewe simama kwa imani, mwisho utashinda. Usipatie hili jaribu, usilipatie mwanya.
Nitashinda na njia ingine, ona? Nitashinda na njia ingine lakini si kurudiana na yeye.
Ndio maana nakwambia hili ni jaribu. Na hili jaribu itabidi ulishinde.
Hii kiburi
Usiporudi kwako itakuwa limekushinda.
heri kushindwa.
Usikiri mambo ya kushindwa. Wewe kiri kushinda.
Tuachane na yeye.
Wewe kiri kushinda, na kushinda kupo. Kiri kushinda.
Kushinda na njia ingine. Unaweza kifaulu kimaisha na uachane na yeye. Kwani yeye ndiye ameshikilia mawingu ama?
Ndio hata kama yeye ndiye ameshikilia mawingu,
Sasa akitoka kwa maisha yangu hiyo mawingu itaporomoka inimalize ama?
sio mawingu haya ya maumbile ya Mungu.
Kuna vitu zingine mimi hata nasikia nimeboeka nazo by the way. Sitaki hata kujua. Kwani ako na nini? Kwani wenye wana survive hii dunia yote wako na yeye? Eish, nimechoka, nimevumilia ya kutosha, nimepigwa ya kutosha. Yaani kama hii kufunika yote nilifunika wakati nimekuwa na hiyo shinda yote. Eh? Nilifunikia yote lakini bado haoni. Nimejaribu kuvumilia lakini haoni.
Sasa Rosemary, niko na maswali mawili hapa, alafu tutafanya jambo.
Uliza. Uliza.
Unaamini Mungu anaweza?
Ninaamini anaweza.
Unaamini ya kwamba tukimuita atakuwezeshea?
Na njia ingine lakini si kurudiana na yeye.
Nataka tu nijibu yes or no. Unaamini ya kwamba tukimuita atakuwezeshea?
Of course.
Unaamini ya kwamba Mungu ndiye aliyekupa huyu mume mko naye?
Mume mzuri sasa angenifanyia madhara yote.
Lakini mimi nataka uchukue imani. Unaamini huyu Mungu ndiye aliyekupa huyu mume ama unaamini Mungu ndiye alikupa huyu mume?
Sidhani. Mungu hawezi kupea kitu kama hii.
Rosemary, nataka uchukue imani. Nataka uchukue imani, usiwe fugufugu.
Niko nayo pastor. Niko nayo by the way, niko nayo.
Sasa hiyo imani sioni.
Hata ukiuliza, oh, niko nayo. Hata ukiuliza wale watu tunakuanga nao kwa maombi watakwambia.
Ndio wanaweza kukuambia kwa sababu kukuona, wanaweza wakakuona tu hivi, lakini hiyo imani unaposema si Mungu aliyekupatia ni kama umemdhalilisha Mungu wako.
Imani nayo niko nayo.
Unajua pastor, kwa hali ambayo ako saizi, kulingana na vile mnaona bwanake ana behave hapa, amekuwa akibehave hivyo tuseme kama hii wiki mzima, na unamwelewa huyu ni mwanadamu kama venye tulivyo.
Eh. Mm. Mm.
Unajua labda kuna ile wewe imefika mahali umezoea hii shida, kuna vile unaweza handle.
Mm.
So saizi hata ujaribu mwambie 1% bwanake ni mzuri, hawezi ona. Unaona? Kwa hivyo ningetamani ama ningeomba umpe hiyo swali venye umemuuliza, umpe muda ya kufikiria ndio akuje kukujibu baadaye, kama kweli Mungu ndo alimpa ule bwana ama, kwa sababu sometimes saizi hata ukimwangalia 99% ama 100% anamwona ule ni shetani. Unaona? Hata saizi bwanake akufe pale, apigiwe simu atasema hapana, huyu anadanganyana, hajakufa. Unaona? So
Kama inaweza kuwa ni Mungu amenipea, basi inaweza kuwa ameniweka kwa majaribio kubwa sana kupita ya Ayubu.
Job pia alijaribiwa. Alijaribiwa, unafikiria unacheza na kuwa na kidonda kila mahali kwa mwili?
Mm.
Umefikia hapo kweli? Kuwa na kidonda kila mahali na wadudu, unanuka vibaya nini?
Mi ile kitu naamini kuna Mungu na Mungu ako na nguvu. Hiyo naamini hiyo sana.
Sawa.
So
Bwana Mhubiri, labda umemaliza ama ukimalizia?
mimi nataka tumalizie, lakini tufanye maombi kwa hii familia. Hii ndoa inasimama.
Amen.
Hata kama saa hii anasema anajisikia mwili wake au yani roho yake haimkubali, mimi bado nakuaminia kwamba hii ndoa itasimama.
Sasa ni sawa pastor, acha nikuulize tu swali moja. Mi sijakataa. Na ninaamini hata kila kitu inawezekana. Lakini niwaulize hiyo sasa, hiyo vyenye hiyo kitu yenye ilifanyika, hiyo siku yenye ulikuwa pale, hiyo kitu yote yenye ilifanyika. Unaona hiyo inaweza kuwa ndoa tena? Wewe ukiangalia tu. Unajua wewe hukukua, uliza huyu.
Hiyo ndio ndoa, hiyo ndio ndoa, na hiyo ndio ndoa itakuwa ndoa smart, itakuwa ni ndoa iliyo na nguvu.
Uliza huyu.
Kuna mwingine? Nani?
Hii itakuwa ni
Ni Mkenya.
ndoa nzuri. Hiyo ndio mimi niko na imani ya kutosha, unaenda kuwa na ndoa smart.
Oh, ameshikana kidogo, nipe dakika kidogo.
Sawa, asante. Nafikiria wageni wako. So, acha tuharakishe.
Wow. Acha tuharakishe basi. Basi mimi nataka nichukue imani, na wewe utakuwa kwa maombi yangu kila wakati.
Pastor, unajua pastor, nisikize tu.
Nataka ndio mama, ndio.
Unajua vitu zingine, kuna maombi zingine tunaombanga zinaweza kosa hata kuenda pahali. Ni kama sasa mi nipande kwa mti juu, nianze kuomba niambie Mungu, aki Mungu wangu nishikilie, nishikilie nisianguke. Sasa sijui kama hiyo Mungu anaweza akasikia hiyo maombi kwa sababu already amekupea mikono. Unaona? Vitu zingine ni kama mnajaribu Mungu. Mnaombea kitu yenye ishatokana, imevunjika vunjika. Hiyo glasi ishavunjika, hata ukijaribu kurudisha, haiwezi kuwa. Itakuwa tu na zile manini. So wacheni kuwekanga Mungu kwa majaribio. Ombea aje, niombee, njia zangu zifunguke, nikuwe vizuri na watoto wangu, yeye ashapata bwana, mimi hata maneno ya mabwana tena, mimi niko sawa, nitakaa na Mungu wangu. Niombee hiyo kitu peke yake. Hiyo tu.
Kilichomshinda mwanadamu kwa Mungu hakijashindikana.
Mungu.
Wacheni kuwekanga Mungu kwa majaribio. Kuna pepo si za kuombea, ni za kuondokea.
Basi sisi tunasukuma ambavyo vimekuwa vizito kwetu, tunapeleka kwa Mungu.
Tusukume tupeleke kwa Mungu na Mungu afungue njia zingine. Lakini sasa hii kitu wacheni kuwekelea Mungu, wacheni kujaribu Mungu. Hii ni kama wakati Yesu alikuwa kwa jangwani akiomba. Wakati shetani alikuja akamwambia ati wewe ati unasema uko na njaa, ati si ubadilishe hiyo mawe ikuwe mkate. Yesu alijibu nini? Sasa
Alijibu kulingana na neno.
Na hilo neno ndiyo ambalo nataka ulibebe wewe, ya kwamba mwanamume huacha wazazi wake akaungana na mke wake, vile bwana wako aliacha wazazi wake akaungana na wewe, mkawa kimwili mmoja mbele za Mungu.
Manjari nini vitu zingine acheni kuoga. Mi naamini Mungu sana by the way. Ninaamini na ninaamini. Na sasa ona pastor, sijakataa. Mi sijakataa. Hata sina shida na hiyo yote yenye unasema by the way. Lakini nikuulize, alisema ataachana na hiyo msichana, that is one. Nimerudi pale. Yule msichana mdogo anaanza kurukaruka hapo akinitemea mate.
Rosemary, nataka unisikize. Yeye ndiye amesema, na Mungu amesema nini? Yeye ndiye amesema haachani, ndio.
Amesema mimi nitoke kwa hiyo boma nikuwe na peace of mind.
Yes, yeye amesema hawezi akaachana na huyo mke wake, lakini Mungu amesema nini? So tukimuitisha Mungu,
Amesema nikuwe na peace of mind.
Mungu atatenda. So acha tumkabidhi mizigo yetu Yesu. Yeye ni mwaminifu, atatushughulikia.
Sasa ile unaombea kabisa hapa ni nini? Niambie tu na tuombe pamoja.
Mimi naombea ndoa yenu, ndoa yenu.
Ndio ishavunjika pasta.
Ndoa haijafunjika, bado ipo.
Ishavunjika.
Ndoa bado ipo. Mimi nina imani ya kutosha, ndoa bado ipo. Na ndoa itasimama. Ndoa itasimama.
Kwa hii kupigwa kwote hii sasa mtanisukumia nirudi nikaanze kupigwa.
Hii ndoa ni ndoa iliyo thabiti.
Wewe unafikiria ni mapasta wangapi wamekuja pale kutuombea kama nimepigwa? Nikipigwa mimi nakuja kuombewa? Like serious?
Hii ndoa inasimama, Rosemary.
Unajua ona, Dr. Chacha nikuulize kitu moja. Eh? Unajua si kila kitu mnaekanga kwa hewa. I think hii ndio inawekwa kwa hewa sasa ndio maana. Eh? Unafikiria tumekuwa na makesi ngapi kwa hiyo nyumba? Unafikiria nimepigwa mara ngapi? Mapasta wakikuja wanaomba. Hiyo story inaisha. Wanakuja wananiambia wewe vumilia. Mke wa pasta vumilia. Nami navumilia. For sure. Wanakuja na kuombea tena mara kadhaa, hata kama tushindangi hapa kusema vitu mingi.
Acha tumwamini Mungu. Na sisemi ya kwamba tumwamini Mungu for the last time, no.
Lakini this round msiombe, muniombee nirudishwe pale niende nikapigwe tena. Labda hapo nitatoka sina meno ama nikatekate ama nifanyie kitu mbaya. Na bado mnaomba kwa wanakujanga wanaomba na bado wanaenda na vita inaendelea, si ndio? Wanaomba na bado vita inaendelea. Unaona? So tuombe Mungu atupee peace. Hiyo sitaki kitu kingine.
Okay, sawa.
Director J, mimi bado hiyo ndoa naiombea na nitasimama na hii ndoa.
Yes. Mm-hmm.
Huyu ni mke wa mchungaji na yule mchungaji ni mume wa huyu.
Unaniambia nirudi nikachapwa tena. Okay, nakuheshimu tu.
Mimi sikuambii kurudi kuchapwa, sikuambii kurudi kuchapwa.
Nakuheshimu tu pastor, na najua tunaombanga.
Na kuombea hiyo ndoa iwe na amani.
Lakini kuna mambo mengine hata haiwezi ikapita hapa hapa kwa trust.
Na kuombea hiyo ndoa iwe na amani.
Kuna mambo mengine haiwezi pita kwa mabati.
Na utakuja kuwa mshahidi mkubwa sana mbele za Bwana ukiwaelekeza wengine mahali ambapo umepitia na yale ambayo umeyapitia.
Nirudi nikapigwa tena. Kama unaweza pata accident ukose kusaidiwa na mtu, what is that?
Huu ni huo wakati. Tumngoje Mungu aingilie kati.
Kweli.
Tumngoje Mungu aingilie kati. Labda wakati wote, labda wakati mwingine ulikuwa nje na mipangilio ya Mungu.
Mnawekanga Mungu kwa majaribio.
Hivi sasa acha tumuhusishe Mungu kwa kila pangilio. Naomba tupate kuamini na tuombe kwa hili jambo. Director J, how do you see?
Yes. Peace.
Peace. Tutamke amani kwa hiyo familia. Basi acha tuombe hiyo familia. Jehova Mtakatifu, ni asante kwa ajili ya huyu mama Rosemary. Na mkabidhi chini ya ulinzi wako pamoja na familia yake yote kwa jumla. Mume wake Pastor Ezekiel namuweka mikononi mwako e Bwana. Tazama vile mwovu shetani ameingilia kati kufuruga hiyo ndoa. Nimesimama kinyume na mwovu shetani, mipangilio ambayo ameipangilia, ikiwa ni matamshi ya wanadamu, ninayapunguza na kuyakataa na kuyatoa katika jina takatifu ya Yesu Kristo. Hayana nguvu wala mamlaka, hayatawazidi wao, watawazidi. Bwana ulisema sisi ni zaidi ya washindi. Basi nimetangaza Rosemary kuwa mshindi katika ile nyumba yake. Nimemtangaza yeye kuwa mbele kwa ile nyumba yake. Nimemtangaza yeye kuwa juu kwa ile nyumba yake. Bwana, natangaza amani katika nyumba yake. Zaidi ya yote Bwana, mume wake ambaye ni Pastor Ezekiel, Bwana nakusihi Roho wako Mtakatifu akamuingilia kwa mara nyingine Bwana, akamrekebisha na kumrudisha katika njia zako. Ni asante Bwana kwa sababu tayari nimeona unaendelea kutenda na uko tayari kukamilisha. Acha jina lako likainuliwa. Hivi sasa huyu dada anapotoka hapa nimemwachilia chini ya ulinzi wako. Ukamuongoze kwa kila jambo na lolote anenalo kutoka kinywani mwake, e Bwana, likaleta utukufu machoni pako.
Ni asante ni kwa sababu tayari umetutendea. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Rosemary, you are a winner. Wewe ni mshindi.
Amen. Amen.
Na hakuna kitu kitakachosimama kinyume na wewe kikafaulu.
Amen.
Kuwa na imani. Director J, nimekushukuru sana kwa kumleta huyu mgeni na mume wake pia.
Yeah. Yeah.
Tunaenda kwa washindi. Tuwe na imani ya kutosha. We are going to win.
Kweli.
Na tayari tumeshinda.
Kweli.
Karibu sana.
Asante. Sasa nitakuomba kidogo nikalie hicho kiti chako kidogo upumzike, niongee naye maneno mawili.
Hata mimi nitafurahia sana ukiongea naye.
Mashabiki wake wametaka kujua sana.
Acha nikuachie sehemu nzuri hapa hivi.
Ehe. Nitashukuru sana.
Uketi uongee na yeye.
Nitashukuru sana.
Chomoa hizi mashine zangu kutoka hapa.
Yeah.
Kidogo tu hivi.
Ama tuongelee tu hapa.
Lakini ukiwa hapa ndio inaweza kuwa mzuri sana.
Kweli?
Ukiwa hapa hivi itakuwa smart sana.
Sawa sawa. Nijipee mamlaka leo.
Wewe nimekuruhusu.
Asante.
Ile kazi unafanya ni nzuri.
Nashukuru sana. Nakushukuru. Asante. Rose. Okay. Kwanza nitasema I'm sorry kwa haya yote yenye una go through right now. I thought this is one of the best way of handling this case. And if in any way maybe nimekukasirisha ama nimekuhurt, msamaha wangu nao kuanzia mwanzo mpaka sasa. Najua ni mengi una go through. Najua singetaka kuuliza mbele ya watu wengine, lakini kunao ambao wanataka kujua sana kama uko salama, mahali unalala, mahali unakoishi, maana uliondokea nyumba yako. Na wote nimepokea over 200, more than almost 1,000 calls. Hadi guys, nashindwa kuchukua saa ingine kwa sababu huyu ameongea hivi, huyu ameongea hivi, huyu ameongea hivi. Na si furaha yangu kutowajibu, maana 90% wanataka kuongea na wewe, hata si mimi. Kwa hivyo ningetaka kuitoka kutoka kwako. Uwapee namba, wakushauri, uwapee mahali wanaweza kupata. Na kama uko na shida yoyote labda ya kifedha, sijui kama ulikuwa umejisavia pesa yako kando ya kutumia, sijui biashara zenu kama uko na biashara yako kando, uweze kutufafanulia hiyo maneno. Maana ni furaha yangu kukusaidia, ni furaha yangu ukisaidika, maana kesho pia mimi nitakuwa kwa shida na wewe ndio mtu wa kwanza nitakumbuka. Kwa hivyo tafadhali, hebu nijibu hiyo maswali yote.
Nasema ni asante
Yeah.
kwa kunishika mkono. Amenisaidia pakubwa.
Kweli.
Nimejua mengi.
Nasikia kuna mtu anabisha. Acha kidogo niangalie. Just a minute. Ah, kidogo tu, karibu kumalizia. Kidogo tu. Ah, Pastor ako na mgeni. Wacha tuharakishe. Unajua huku si kwetu. Sije tukafukuzwa. Nimekaa hapo nje sana nafikiri.
So unasikia.
Yeah.
Nashukuru kwa wote. Nashukuru hata kwa hao mafans. Mungu aendelee kuwabariki. Namba tutawapea. Ami siku ya maneno ya pesa. Unajua since nipate accident hiyo December, vitu hazijarudi normal. Nilikuwa na changia changia kusaidia kwa hizo biashara zingine zenye tuko nazo. Lakini
Hizo biashara uko na authority, unaweza, uko na any documents zinaonyesha labda ni zenu wote wawili ama documents zote ni za mzee?
Unajua kazi, yeye ndiye anaenda, akienda afungue kazi na yakwambia amefungua kazi, unaona?
Simamia hiyo.
Sasa huwezi enda kumwambia ati tu, unaona?
Oh, anafungua biashara nakwambia simamia hiyo.
Hata si kusimamia, sometimes kama wafanyikazi wamekuwa nini, saa zingine nakwambia uende uangalie. Lakini si eti zile pesa unaweza ukatawala.
Ni zake.
Yeah. Ni mkali huyu mzee. Unamuona oh, huyu. Ulimuona usiku wewe.
He's an African man.
Huyu usimuone hapa.
Wow.
Na sasa kuavoid hizo vitu zote na funjo mingi, ukijaribu kuongea kitu uone inaleta funjo, unatulia. Alafu tena ile kitu inaniuma, inaniuma, eh? Ni pastor. Na mimi nilikuwa nimemtrust. Unaona?
Tuachane naye, tunajua tukiongelelea uko na hasira.
Yaani hiyo ndio ilifanyanga. Unaona sasa pamoja hata na hiyo hata sikuwa natarajia kama kitu kama inaweza happen. Hata kama tumekuwa na funjo funjo hivyo, sikuwa natarajia kama pastor anaweza enda atafute msichana na amlete kwa boma. Sikuwa natarajia kitu kama hiyo. So hata mimi kutofuatilia zile pesa ama biashara zake ama nini, ni hiyo kitu ilifanya nikatulia. Unaona?
Yeah.
So mimi nilikuwa nafanya kazi zangu, mi ni chef,
Yeah.
najua kushona pia. Nilikuwa nafanya biashara biashara hivi kama kuuza nguo za mtumba, hizo. Unaona? Na hizi vitu za kitchen, sometimes. Ukipata mtu, saa zingine unatuma online, ukipata mteja, unaenda unachukua, unapeana vitu kama hizo. Lakini sasa since nipate hiyo accident, sijarudi normal. So vile niliondokea pale, unajua watu wanaweza ona ni kama hujielewi. Lakini acha nikuambie, ukikosa kuondokea pale itakuwa worse. Siezi tamani watoto wangu wahangaike, maybe nikiwa ndani ama nikiwa pahali pengine pabaya. There's no need. Hizi vitu ni za dunia. Watu wanaonanga mali kama ni kitu ya muhimu sana, lakini life yako ndio muhimu. So mi nilifanya kuondokea kwa sababu sitaki mambo mingi. Unaona? Si eti sina nguvu, hata naweza nikatafuta watu wa kwetu. Tuende pale na tubebe kila kitu, but there's no need. Unaona? Si eti sina nguvu ati huyu unaona anarukaruka hapa ati. Kwanza ndugu zangu wamesikia wamekasirika sana. Wamenipigia simu. Nafunikanga vitu, nafunikanga sasa imefika mwisho sasa hii kila kitu iko kwa mitandao.
Kuna wazee wananipigia simu wanasema sijui ni wa kanisa, sijui kama wako
Nimepigiwa simu mpaka hata simu yangu hata ni kuzima nazima jameni.
Tuja.
Unajua nimefunikia hii aibu. Unajua vitu zingine jameni ni aibu. Ni aibu. Unafunikia, nimefunikia mpaka hata sasa unaona saa hii hakuna kitu ya kufunikia tena. Unaona? Naeza hata unaona hao ndugu zangu, okay, hata nikienda kwa sheria sasa hivi tunaongea, unaona? Unaweza enda na mgawanye kila kitu na ikuwe hivyo, unaona? Lakini kabla uamue kitu, tulia kwanza ufikirie, what next? Ndugu zangu wengine, familia yangu wengine ni wakali sana. Wengine hata hawaendangi kanisa, unaona? Na sasa wataona hii ni madharau anafanyia mtoto wetu. Kwetu nimezaliwa peke yangu, ni mimi tu msichana. Sasa vitu kama hizo zitakuwa mbaya.
Yeah.
Unaona? Zitakuwa mbaya. So nikaona, wacha nitulie, nijue ni aje. Ninafikiria hiyo jambo, nijue ni aje.
Sawa, sasa Madam Rose, guys, unaweza patikana kama kesho tuingie live.
Ah, nitajaribu.
Guys, tomorrow I'll give you the update kwa sababu saa ingine my editing machines zinasumbuanga na naweza chelewa kidogo kwa upload videos. But ni kitu ni jambo nashughulikia, ni jambo nashughulikia na within no time everything will be alright. So for now atawacha namba, si ndio? Atawacha namba, si ndio? Na tafadhali umesema ni uko na kazi labda unaweza taka kusapotiwa kuifanya ama uko na biashara already inakusimamia mahali popote.
Sasa hii sina chochote.
Ni nini unaweza taka kufanyiwa?
At least nikifungua kabiashara hivi, naweza kuwa na peace. Because
Biashara kama gani?
Umesema wewe ni chef, umesema wewe ni tailor, si ndio?
Mm.
Ubaiwe mashini ya kushona ama unini ama
Napenda tu biashara. Unaona sasa since nipate accident,
oh, miguu inasumbua.
kushona, siwezi sana, unaona.
Ni kweli, ni kweli.
Aya, nikisema tena ni uchef, pia najua kupika, but siezi pika sana kama nimesimama.
Nasimama nakupata.
Pia mguu moja ilikuwa imecrack vibaya sana.
Yeah. Haina neno. Tutafanya hivi.
Labda tu biashara, naweza nikafungua at least kakitu, hata kama ni kuuza manguo.
Yeah. So kama kuna kitu yoyote. Umesema ati uko na biashara gani unaweza taka kufanya?
Sasa kila kitu siko kwake sasa.
Uh-uh.
Zangu.
Ni biashara gani unaweza taka kuweka saizi? Labda unaweza sema kama uko na 2,000, 10,000, 20,000, 100. Na sisi kama True K Family tunakushika mkono kidogo. Mimi natoa hata kama ni 10,000 na kuwekelea na nini na nini, mwenzako mwingine mwingine, tunakusaidia tu kidogo, maana unaweza jishikilia tukipambana na hii kesi, unaelewa? Yeah.
Naweza nikaanza kuuza kitu kama manguo
Mm.
ama hizi vitu za cosmetics.
Okay.
Yeah,
Cosmetic shop.
at least.
Cosmetic shop by the way ichokeshi sana nafikiri. Haina shida guys, I've been
Lakini kabla hujamalizia hata nashukuru kwa yote.
okay, yeah.
Nasema asante kwa mafani wako.
Yeah.
Mi hata kama hawajanipea kitu, nashukuru kwa hiyo roho wako nayo.
Yeah. Na advices, eh?
Advice, because unanipigia simu unaniambia wanasema hivi, wanasema hivi.
Yeah.
Nashukuru sana kwa sababu hata sina muda hata wa kuangalia, nasikia kichwa imejaa naumwa na kichwa, hata sitaki hata kuongea na simu sana. Lakini nashukuru kwa yote. Hata hiyo tu kusema ati wanipee advice. Nawapenda tu bure watu wangu. Hao mafani wako ni watu wa maana na Mungu awabariki.
Yeah.
Hiyo tu ndio naweza sema. Tunawaombea Mungu afungue njia zao. Tunawaombea wasipate mabaya.
Unajua Selina, you're being
Tunawaombea usiku na mchana for sure. Unajua sometimes wakati ukiwa na mashinda sana, ukipata mtu at least anakuongelesha.
unawachiwa.
Una feel tu uko at least kuna mtu pahali anakupenda, unaona?
Mm.
Si ati wewe ni takataka. Mm.
Yeah.
Kitu kama hiyo.
Mm-hmm. Okay. Hapo na mimi sitasema lingine, sina jambo lingine la kusema, ila pia mi nami naamini wanakupenda sana na pia wanakuanga tayari kusaidia, maana nimeona wakisaidia watu wengi. Hawa ni watu wa amani, na pia wewe ni mtu wa amani. Kama mtu anapenda amani, mwingine anapenda amani, kumaanisha those are birds of the same feathers, they fly together.
Na Mungu awabariki.
Sawa. So nikimalizia video nasema shukran sana kwa wote ambao wamechangia kwa maoni zenu, wote ambao mna gather in to try to help this family. We appreciating a lot. Mi sinanga mengi ya kusema ila ni kushukuru kwa kazi yangu ambayo mnaisupport. Nitazidi na nitazidi na nitazidi tena. Wao ambao wamesema ni vizuri nimesanitize familia kubwa, maana hata mimi nilikuwa naogopa, si mzuri lawama, eh?
Lakini umesaidia jameni. Asanti. Siwezi kulipa lakini Mungu atakulipa.
Amin, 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 asante.
Asante. Asante. Singejua.
Si ndio? Amin, asante. So guys, keep the support on. Road to 100K subscribers. Chezeni kinyinyi, nami nitacheza kimimi. Shukran. Until the next time. So guys, I let you know time tunaingia live. Niko na shida na mitambo zangu za manini kidogo za comp na cameras, eh. That is what I'm doing right now. Nikishaitengeneza mzuri, naingia live, mtoe maoni yenu, msikize kama hata live bwana pastor atakubali kukuja, so sijui kama anaweza kubali. Tutamhost na tutashukuru sana. Shukran. God bless you all. One Kenya. One love. Yes.